Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza Jehova. Ni wewe peke yako umekuwa Mungu mwema asubuhi ya leo. Watoto wako, mioyo yetu inakutukuza, inakuinua. Asante kwa sababu ya ukuu wako na uweza wako toka juu. Ni wewe Bwana umestahili kutukuzwa na kuinuliwa Jehova. Ni wewe Mfalme umestahili kupewa utukufu na heshima Jehova Shama. Ni wewe peke yako Bwana, asubuhi ya leo watoto wako tunainua mikono yako kukutukuza. Ramanda koriba shanda, ramanda ramakoriba sika. Yamakoria masanda reka baba shukurukusha. Baba, umetupendelea wanao na watoto wako, maana tumeona nguvu zako na tumeona utukufu wako. Ni wewe Bwana, watoto wako tumeshuka mbele zako kunyenyekea kwako. Ni wewe Baba, watoto wako tumeona nguvu zako zikidhihirika. Ni wewe Baba umetutunza usiku wa leo na kutuamsha tukiwa wenye nguvu na yenye afya njema. Ni wewe Baba umetufadhili. Ni wewe Baba umetunyanyua kwa vitanda vyetu. Ni wewe Baba umetushika kwa mkono wako. Ni nani aliye kama wewe Bwana Mungu mwenye nguvu? Ni nani aliye kama wewe Jehova Mungu mwenye utukufu? Peke yako, peke yako, peke yako. Rama rika yanda remando roko shanda ekenda riamanda raka yato zoko ya masika yando rekere sanda ramakuria. Mioyo yetu inakutukuza Bwana, mioyo yetu inakuimbia sifa Yesu. Vinywa vyetu vinakutukuza Bwana, vinywa vyetu vinakuimbia utukufu. Vyuorika rere sere reke yanda roko yaba sanda endere kariba sandara roshakaya taramando ekeyama sandara rekayando yababa sindarika rokori masanda imanda rekeya sakaya. In the mighty name of Jesus. Baba tunakutukuza, Baba tunakuinua. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umetuvusha katikati ya hatari, ni wewe umetuinua katikati ya vita. Oh my Jesus, my glory. Ni majira ya usiku e Bwana ambako maadui wamepambana na sisi, lakini Baba umetushindia. Rimanda ramando shamando rikababa sanda rikababu raba baba sanda rama karibasaka rakaramanda rakayanda resata rabako ribasaka yakamanda rikatosata rakabakashata rabako resata ramanda rabakoria rasata rakashatata. Baba, mioyo yetu inakutukuza, mioyo yetu inakuinua. Oh, tunasema asante, tunasema asante, tunasema asante. Na wewe tamka, na wewe andika kwa mkono wako, mwambie Baba asante. Unapoandika na unaponena kwa kinywa chako, unapomwambia Baba asante na ukaandika, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa, oh Bwana natukuzwa. Andika, mwambie Bwana asante, ambia Yesu asante, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa fadhili zako, asante kwa mkono wako, asante kwa kunibeba, asante kwa kunitunza. Risandaramakoribassika. Oh, ninasikia sauti ya Mungu, ninasikia sauti ya Bwana. Kuna mahali umepita, kuna ndoto imekusumbua usiku huu, kuna ndoto mbaya umekutana nayo. Niandikie ndoto yako kwa njia ya WhatsApp ya 0679645759. Kuna vita imetokea majira ya usiku, na inawezekana kabisa kuna mahali unasikia unaumwa na kuna kitu unasikia kwamba kinakusumbua. Hebu niandikie, tunaenda kuomba sahihi, na kuna vitu vinakwenda kuachilia. Usipuuze kile unachokiona majira ya usiku, kwa sababu vita nyingi iko majira ya usiku. Reosa naraka ya toto rapa koribasika. Kuna watu walishambuliwa usiku wakaharibiwa maisha yao, ndoto zao zikaharibiwa.
Mambo yao yakaribiwa. Naomba saa hii nishirikishe hicho ambacho nakiona, ambako napitia, ni mahali gani pagumu ambako nasikia kwamba uwezi na unataka kumuona Mungu. Rabashandarakarebeseke yabakariamasika. Ninasikia Bwana akiwa ananiambia, nasikia Bwana akiwa ananiambia, wako wengi wanasumbuka, wako wengi wanalia na hawana msaada. Wewe chukua hatua moja, copy link hii, peleka kwa rafiki na ndugu na jamaa, inawezekana ukamsaidia naye akapona asubuhi hii. Usipuuze, fanya hivyo, peleka linki, mpeleke kwa magrupu, share kwa status, peleka kwa Facebook. Kuna watu naenda kuwasaidia nao watasema maombi haya ilitubeba. Oya sikamanda rababa koriba sata randa rekeshata rosha kababa baba. Ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Ninaisikia sauti ya Mungu akiniambia asubuhi ya leo, umepigana vita ngumu sana, umepigana vita muda mrefu. Kuna waliokwendea kwa waganga, walioenda kwa wachawi ili kumaliza hatima yako, ili kumaliza ndoto yako, ili kumaliza maisha yako. Na walienda wakwenda mikono mitupu, walienda na dhabihu, walienda na sadaka, wakaloga. Rabasha karamakosha, ninawasambaratisha kwa jina la Yesu. Rabosekerere sanda rakabakashatatata makareboshika. Na asubuhi ya leo unaposimama, hii ni vita. Kamata dhabihu yako, kamata sadaka yako. Ramasakatata. Watu wanaomba maombi kama haya, maombi makubwa ya namna hii, hata bila sadaka. Hauwezi kushinda vita hii pasipokuwa na sadaka. Kamata hiyo sadaka yako. Mungu naona, sikia, Mungu ananiambia kuna vitu anataka vifanye kupitia namba hiyo ya sadaka ya 0756 934 903. Huko mkono wa Mungu unaenda kufanya kazi kumaliza vita yako asubuhi ya leo. Tuimalize hii vita. Mosataramakasha masatatarabakoshatata. Oh, ninaisikia sauti ya Mungu kubwa sana asubuhi ya leo ya kwamba nafsi yako inatoka kifungoni, mahali ilikofungwa. Nafsi ya mtu inaweza kufungwa, nafsi ya mtu inaweza kukamatwa, nafsi ya mtu inaweza kufungwa, nafsi ya mtu inaweza kutumikishwa, maana nafsi ya mtu ndiyo mtu mwenyewe. Zaburi 142 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7, Biblia inasema kitu cha ajabu sana. Kwa sauti yangu nitamlilia Bwana, kwa sauti yangu nitamwomba Bwana dua, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Nilipozimia roho aliyajua mapito yangu. Katika njia iendayo wamenifichia mitego. Utazame mkono wa kuume ukaone, kwa maana sina mtu anijuaye. Makimbilio yamenipotea, hakuna wa kunitunza roho. Bwana, nimekuita nikisema, ndiye kimbilio langu, fungu langu katika nchi ya walio hai. Ukisikilize kilio changu, kwa maana nimedhirika sana. Uniponye nao wanaonifuatia, kwa maana wao ni hodari kuliko mimi. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kushukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe utanikirimu. Unaona sasa, nafsi ya mtu inaweza kufungwa, nafsi ya mtu inaweza kuwekwa kifungoni, ukawa unashangaa unapambana, lakini haupigi hatua. Nafsi yako imekamatwa. Wengine leo wana magonjwa, nafsi zao zilikamatwa. Nafsi ya mtu inaweza kutekwa, aidha kwa kutumia nyayo zake. Nafsi inaweza kutekwa kwa kutumia mikono yake. Nafsi inaweza kutekwa kwa kutumia nywele zake. Nafsi inaweza kutekwa kwa kutumia nyayo, kwa kutumia mtu ambaye ameteka ardhi, iwe gari yako, iwe kitu chako. Nafsi yako inaweza kutekwa kwa namna yoyote. Utajuaje nafsi yako imetekwa? Ni kuona kila unachokifanya kifanikiwi, napiga hatua, hatua haziendi. Nafsi ya mtu tayari imeshatekwa. Unashangaa unapitia katika mazingira magumu, haupandishi cheo kazini, kila vita ishi, nafanya vitu vingi lakini matokeo yanakuwa ni madogo. Nafsi ya mtu inaweza kutekwa Nafsi ya mtu inaweza kukamatwa. Kuna watu ambao wameteka nafsi yako, wamekamata nafsi yako, wamezuia nafsi yako na wamefunga nafsi yako, na wanajua kabisa wamefanikiwa, ya kwamba hautapiga hatua, ya kwamba hautaenda, ya kwamba hautasogea. Lakini Bwana ananiambia asubuhi ya leo, nafsi yako tunakwenda kuitoa kifungoni. Haijalishi waliiweka wakafunga, wakasema mwanamke asiozaa hatazaa, wakasema baba huyo hatapata kazi, wakasema atakuwa ni mtu wa kufilisika, na wakakutumia magonjwa mazito, kisukari, kansa, pressure ambazo haziishi. Lakini majira ya Bwana yamefika. Bwana ananiambia saa imefika. Yesu Kristo mwana wa Daudi anataka alete uponyaji mkubwa, uponyaji usiokuwa wa kawaida, uponyaji wa ukombozi. Rudishe nafsi yako popote pale ulipo. Nataka uinue mikono yako, nataka tuombe. Popote wamekamata nafsi yako, wameikamata, wameitumia magonjwa, wameharibu ndoto zako, kwa jina la Yesu Kristo, nafsi yako leo tunaitoa kwenye hicho kifungo katika jina la Yesu Kristo. Rikabasata. Nataka popote pale ulipo, kamata sadaka yako. Tunapoenda kuomba maombi haya, mwambie Bwana, wamekamata nafsi yangu, nairudisha nafsi yangu. Ninaomba popote pale ulipo, kamata hiyo sadaka, inua mkono wako, tamka maneno, sema: E Bwana Yesu, katika jina Yesu, leo nasimama kama mwanao katika jina Yesu, nafsi yangu wanayoitumikisha katika taabu, katika mikosi, katika majanga, katika mateso, katika matatizo, kwa jina la Yesu, e nafsi yangu na kutoa kwenye hilo shimo kwa jina la Yesu. Mahali wamekuweka, mahali wamekuficha, mahali wamekufunga, leo ninakutoa. Makayatasa rakayabasaka mandorosha parebokosha, kwa jina la Yesu, nafsi yako ninaitoa, ninairudisha mahali kokote ilikofungwa, ilikowekwa maporini, kwa jina la Yesu. Rebabasata rakakasha mandarabashaka. Omba, omba, tamka, toa nafsi yako. Wameifunga nini? Sipate kazi, sizae, siolewe, yakababa shandarabakuria, kwa jina la Yesu naitoa nafsi yako. Mayoko yaba mandarabakuria. Haya, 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 narudisha nafsi yako, narudisha nafsi yako, naitoa kifungoni. Walisema hutafanikiwa, walisema hutapiga hatua, walisema hutaenda, walisema hutainuka, sema hutanyanyuka. Baba, asubuhi ya leo ninafungua nafsi, nafsi ya mama huyo, nafsi ya binti huyo, nafsi ya kijana huyo, naitoa kifungoni kwa jina la Yesu, naitoa kifungoni kwa damu ya Yesu, naitoa kifungoni kwa damu ya Yesu. Abakoyabasa, abakoyabasa, rababasata, rikayando rosa, rababakoria, sharabakoria, mighty name of Jesus. Toka kifungoni. Nafsi iliyofungwa ninaifungua kuanzia sasa, kuanzia sasa natangaza, natangaza, hautateswa na magonjwa na laana na mikosi na nguvu yoyote, na nafsi yako nimeifungua kuanzia leo katika jina Yesu. Hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna ushirikina utakao kutesa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina. Naomba uchukue sadaka yako, pande kwenye hii namba 0756 934 903 na nafsi yako ifunguke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Natangaza neema ya Kristo iwe juu yako. Nikukaribishe sana kama unapitia changamoto na unataka kushiriki pamoja na nini, ingia kwenye namba ya WhatsApp ya namba iliyoandikwa hapo kwenye screen ya 0679645759. Tumia ujumbe na tutasimama pamoja na taomba, na mkono wa Mungu utakuwa thabiti. Na nikukaribishe sana katika madhabahu ya Mlango Kombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ambako maelfu ya watu wanakutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Shalom, shalom, shalom.